Taarifa iliyochapishwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kule nchini Afrika ya Kusini na mtandao unaojulikana kwa jina la Daily Maverick. Taarifa hiyo iliyohusu taifa la Tanzania na viongozi wake iliwekwa katika mtandao huo na mwanadada anayejulikana kwa jina la Karen Duplessis. Mwanadada huyu ndiye mwandishi ambaye anaonekana hapo pichani na ndiye aliyefanya mahojiano na Watanzania katika kuleta habari hizo zisizokuwa na maana katika mitandao ya kijamii ya Afrika ya Kusini. Taarifa hiyo iliyoonekana haina mashiko wala hata sababu ya kuandikwa, iliyomhusu kiongozi wetu wa serikali wa kitaifa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania waliojitoa kimasomaso kufanyiwa mahojiano na mtandao huu wa kijamii kutoka kule Afrika ya Kusini, bila shaka ni mwanamama Fatuma Karume pamoja na ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na kila mmoja alikuwa na upande wake wa kuzungumza. Nikianza na Mama Fatuma Karume, yeye alizungumza maneno yafuatayo. Moja kwa moja tukinukuu kile kilichoandikwa katika mtandao huo, Fatuma Karume alimuita Mama Samia Suluhu ni kama spare tire, lakini upande wa pili alimuita Mama Samia Suluhu ni kama mama aliyekosa ushawishi na anayekubali kutumika kwa ajili ya mtaji wa kisiasa ili kuwapata wakina mama. Fatuma Karume ameendelea kusema mengi, ikiwa ni pamoja na kusema hasa katika kipindi chake matukio mengi ya ukatili na unyanyasaji kwa kina mama yameongezeka kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na kipindi kingine kilichopita. Zitto Kabwe alijikita katika masuala ya uchaguzi, alielezea wasiwasi wake na pia alielezea zile hatua alizozichukua ikiwa ni pamoja na kuwaomba Umoja wa Afrika kutuma wasimamizi ama waangalizi katika uchaguzi huo, jambo ambalo yeye amekuwa na wasiwasi nalo, huenda lisiweze kupatiwa nafasi ama kufanyika. Kinachoonekana pichani sasa ni ule mtandao ulioandika, na hiyo ndio habari iliyoandikwa katika ule mtandao. Lakini pia kubwa ambalo nataka tulizungumze ni kwamba kumpa pongezi Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri, nzito na kubwa aliyoifanya. Lakini pili ni kuasa Watanzania kupambana na taarifa hizi za uongo na za uzushi dhidi ya makamu wa rais wa Tanzania, jemedari mpambanaji mama yetu. Lakini tatu ni kuwapuuza watu wa aina hii wakina Fatuma Karume ambao wanaonekana kabisa kukosa nidhamu, utu wala utaratibu wa malezi ya kifamilia, jambo ambalo si rafiki sana na utamaduni wa Mtanzania. Mbele yako tunakuletea sasa hiyo tovuti iliyoandika habari hiyo. Wewe Mtanzania, kwa nafasi yako upite na uweze kusoma ili ujionee, lakini pia vyombo husika viweze kuangalia kile ambacho kimeandikwa. Pamoja na kuweka sheria, bado hawa watu wameendelea kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya nje kwa njia ya siri. Wengine tunawafahamu, ila huko nje wanajifanya ni kama watu anonymous, yani wale watu ambao wanaandika na hawataki wajulikane, ila sisi tunawafahamu. Katika kipindi kijacho tutawaletea taarifa ya kuvunjika vunjika ambayo bado iko katika uchunguzi. Tunayo taarifa ya taifa moja jirani ambao limetoa ardhi yake itumiwe na wageni kutoka nchi za magharibi katika kuangalia uchaguzi ama kufuatilia uchaguzi wa Tanzania. Jeshi letu na mipaka yetu tutawapa taarifa ili kuweza kufuatilia kwa karibu na kujua hawa ni wakina nani. TanAfrica TV, Simon Mzwanda.